Makafiri wa Makka wametangaza na wametoa ofa kwamba yeyote ambaye atatuletea Muhammad au akajulisha alipo Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutampa ngamia wekundu, tutampa ngamia wekundu 100. Hawakuwa wakimiliki ngamia wekundu ila matajiri. Wakisema watatoa ngamia wekundu 100 kwa atakayetoa taarifa au kuleta kichwa cha Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa maana tutamtajirisha. Watu wakaingia kazini wakimtafuta, wakimshaka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mpaka wakafika kwenye lile pango, kwenye mdomo wa pango alipoingilia Rasul alayhi salatu wassalam. Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akiwa na Rasul alayhi salatu wassalam hakuwa ametulizana. Abu Bakar anaona kwamba tayari tumeshafikwa, anaona kwamba tayari tuko hatarini, mpaka anathubutu kumwambia Rasul alayhi salatu wassalam, wallahi ya Rasul Allah, law anna ahadahum, law kama mmoja wao ataamua aangalie unyayo wake, la absarana, kwa hakika atatuona ya Rasul. Hawa hapa. Lakini bado matunda ya tauhidi yako kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Anamtuliza Abu Bakar na mazingira haya magumu, mazingira tata, lakini thamaratu tauhid. Anamwambia ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, dhana yako ikoje Abu Bakar kwa wale wawili ambao watatu wao ni Allah? Sisi tuna Allah ambaye Allah yuko naye hafedheheki, ambaye Allah yuko naye hataabiki, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala yuko naye hatelekezwi. Kama walivyosema watu wa Musa kumwambia Musa wakiwa wanafukuzwa na jeshi la Firaun, tahamaki, bahari iko mbele yao, wakamwambia inna lamudrakun, tumeshapatwa Musa, bahari iko mbele, nyuma adui na jeshi lake kubwa. Wakamwambia inna lamudrakun, qala ashabu Musa inna lamudrakun. Akasemaje? Kalla kalla inna ma'iya rabbi, mimi hapa niko na Mola wangu, sayahdin, atanipa mwongozo. Niko na Mola hapa atanipa mwongozo, ambayo Allah yuko naye hafedheheki. Ikoje dhana yako Abu Bakri kwa wawili ambao watatu wao ni Allah? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa'anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi. Msipomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fahamuni kwamba alishanusuriwa na Allah kwenye mazingira tata kabisa. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale alipofukuzwa akatolewa katika mji wake pendwa na wale watu waliokufuru, kina Abu Lahab na kina Abu Jahal na kina Umayya ibn Khalaf na kina Ubay ibn Khalaf na kina Al-Walid ibn al-Mughira na kina Uqba ibn Abi Mu'ayt. Idh huma fil ghari, walipokuwa katika pango wakajiliwa na jeshi la kikafiri. Idh yaqulu li sahibihi, aliposema kumwambia sahibu wake, usihuzunike, la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah akateremsha sakina kwa mtume wake na akampa nguvu subhanahu wa ta'ala. Hakuiacha tauhidi Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam.
Hakupiga mayowe, hakupiga makelele, hakulalama kwamba ya Rab, ya Rabbi, mbona hivi, tutafanyaje, itakuwaje, tutakuwa wageni wa nani, au akawaita waungu wa kishirikina. La, tauhidi ikafanya kazi. Tauhidi imefanya kazi vitani. Katika vita vya Uhud, vita vya Uhud nyote mmevisikia. Vita vilikuwa vibaya kabisa, vita vya pili katika historia ya Kiislamu, vita vya Uhud. Allah amevitaja, ametaja tukio la Uhud kwenye Qur'ani, ametaja masaibu yaliyowapata masahaba kwenye hivi vita. Awalamma asabatkum musiba qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Pale mlipopatwa Waislamu na msiba, nyinyi mliyafanya hayo mara mbili kwa makafiri kwenye vita vya Badr. Mliwaua 70 mkawateka 70, na nyinyi mmeuawa 70. Qad asabtum mithlaiha, mpaka mkawa mnajiuliza kwamba hii hazima, kushindwa huku kumetoka wapi? Anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Muhammad waambie hayo yametokamana na nyinyi wenyewe pale mlipokhalif amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakhalifiwi. Rasul alayhi salatu wasallam anapanga jeshi lake, anawateua watu 50 kwamba nyinyi watu 50 ni kikosi cha warusha mishale, pandeni juu ya mlima huu wa Uhud, msishuke. Kiongozi wenu, kiongozi wa kikosi hiki ni huyu, msishuke kuja chini kwenye uwanja wa mapambano. Hata kama mtaona ndege wanakula miili yetu sisi tumeuawa pale chini, wanadonoa nyama za miili yetu, mkiona hivyo pia msishuke. Yani ametahadharisha ukomo wa tahadhari, kuambia hata mkiona tunaliwa na ndege msishuke. Maana alimaliza Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Vita vilikuwa vinakwenda vizuri kabisa, mpaka mmoja katika masahaba anasimulia kwamba walipozidiwa makafiri wa Makka wakawa wanakimbia, tukawa tunaona vikuku kwenye miguu ya wanawake wa Kikureishi wakikimbia, tunaona vikuku vyao vya miguu. Wakaanza kuporomoka baadhi ya sahaba kutoka katika lile jabali. Kiongozi wao akawaambia, kumbukeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wakasema ghanima, ghanima, gawira, gawira. Allah anasema min ba'di ma arakum ma tuhibbun, mmeyafanya hayo baada ya yeye Allah kuwaonesha mnayoyapenda katika dunia. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, walikuwepo miongoni mwenu wanaopenda dunia na walikuwepo miongoni mwenu wanaotaka akhira. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, kisha akawageuza wale makafir, akakugeuzeni kwao, akageuza upande wa shilingi ili akutahinini subhanahu wa ta'ala. Walaqad afa ankum, na hakika pamoja na yote ameshakusameheni. Lakini waligeuzwa masahaba wale wanaokimbia waligeuka, kumbe kuna kikundi, kikosi, kipande cha jeshi cha wapanda farasi mahodari wamejificha mahala kina Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu kwake. Wakaja wakakata shingo za Waislamu. Kwa wanapigwa mbele Waislamu, wanapigwa nyuma. Hali ilikuwaje hapo katikati?
Hali ilikuwa mbaya kabisa, mpaka Mtume alayhi salatu wasalam akapigwa jiwe na kafiri mmoja anaitwa Ibn Qami'a. Amrushia jiwe bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwa jeuri kabisa. Alipompiga ile jiwe akamwambia, khudhha wa ana ibn Qami'a, pokea hilo Muhammad, mimi ni mtoto wa Qami'a. Akamwombea dua mbaya bwana Mtume alayhi salatu wasalam, akafa kifo kibaya kabisa Ibn Qami'a. Kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, yalimtoka haya maneno alayhi salatu wasalam baada ya kuwa alivunjwa rabaiyatahu, jino lake la mbele, sehemu ya jino lilivunjika. Akasema, vipi watafaulu watu waliomwaga damu na kumjeruhi kichwani nabii wao? Anarushiwa mkuki au wawe Mtume alayhi salatu wassalam, anauona ule mkuki sahaba wake anaitwa Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu, anajirusha mbele ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mkuki unamwingia Mus'ab bin Umair kwa mbele, unatoka nyuma ya mgongo wake. Mtume anamdaka Mus'ab bin Umair, damu zimerowesha nguo tukufu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Uhud hiyo na matukio mengine, kuuawa kwa Hamza, kuuawa kwa mzee Abdullah bin Haram, babake Jabir, kina Julaibib. Shetani akapiga ukelele kwamba Muhammad amekufa. Baadhi ya masahaba wakatupa silaha zao chini kwa kusikia taarifa ya uongo kwamba Muhammad amekufa. Walivunjika moyo, wakaangusha silaha. Anas ibn an-Nadhr, ami yake Anas bin Malik, akamuuliza alitupa silaha, kwa nini umetupa silaha? Akasema, mata Rasulullah falima nuqatil, amefariki mtume, tupigania nini sisi tena? Akamwambia, kum faqatil, simama upambane, fia alichofia. Mazingira yalikuwa ni magumu kabisa siku ya Uhud. Sasa mwisho huko kina Abu Sufyan kabla ya kusilimu kwake radhiallahu anhu, wameshayaqini kwamba Muhammad kafa, anataka ithbat. Anawauliza masahaba, afikum Muhammad? Wako chini ya milima huko, kwenye mawe, kwenye mapango, mko naye huko Muhammad? Rasul alayhi salatu wasallam anawaambia msimjibu chochote Abu Sufyan. Afikum ibn Abi Quhafa, mko naye mtoto wa Abu Quhafa, yani Umar ibn Khattab, yani Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Rasul anamwambia msimjibu. Afikum ibn al-Khattab, mko naye Umar? Anamwambia msimjibu. Aliposikia, alipoona kwamba kuko kimya, hakuna majibu, akaona ya naam, hawa watatu wamekufa. Hakuwauliza wengine zaidi hawa watatu. Kwa kuelewa kwake Abu Sufyan wakati ule kwamba kusimama kwa Uislamu baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ni jitihada za hawa watu watatu. Ndipo akazungumza maneno ya kishirikina ambayo mtume hakuyanyamazia. Tunaona umuhimu wa tauhid. Kule kaambia nyamazeni, nyamazeni. Ulipoguswa upande wa tauhidi kwa ubaya, akasema kwamba hii ni siku ya ushindi, dhatu yaumun nasr wa izzati alihatina, siku ya wa kuwapa izza, ya kuwapa izza waungu wetu. Mtume akamwambia masahaba, mbona hamumjibu nyinyi huyu Abu Sufyan? Mara nasikika anasema u'lu Hubal, tumpaishe juu Hubal, ahongere Hubal. Hubal ni mungu wao wa batil. Rasul anauliza, kwa nini mnanyamaza kimya? Tuseme nini ya Rasulullah? Semeni Allahu a'la wa ajal, semeni Allahu maulana la maula lakum. Kwa nini hakunyamaza kimya kwenye hili? Upande wa tauhidi umetiwa dosari, si upande wa kunyamazwa. Ni kupatikana kinachoabudiwa kinyume na Allah si jambo la kustarehesha magodoro ya Waislamu abadan, kwa Kama watu wakawa wanaishi qariratul ain, wametulizana macho yao, ila hali yupo anayeabudiwa kinyume na Allah. Hakuwa Mtume Muhammad katika mazingira hayo alayhi salatu wassalam. Kwa lazima tuilinganie hii tauhid, tulinganie juu ya kupwekeshwa kwa Allah na kutahadharisha jamii yetu juu ya ushirikina, na haya hayawi isipokuwa kwa ilmu. Bila ilmu huwezi ukasimama ukasema, bila ilmu huwezi ukasimama ukatahadharisha. Watahadharisha nini? Walingania kitu gani? Una mashiko yapi? Ndio maana la ilaha illa Allah ikatanguliwa na ilmu katika Qur'an. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, hii ni elimu imetangulia kabla ya la ilaha illa Allah. Fa'lam, jua kwanza, soma kwanza, elimika, ndipo utaijua hii la ilaha illa Allah, utaifahamu maana ya la ilaha illa Allah. Ndio maana utakuta wengi wa Waislamu hawafahamu maana ya la ilaha illa Allah, na hili lipo kwenye vile wao wanavyotafsiri maana ya la ilaha illa Allah. Wanatafsiri baadhi yao la ilaha illa Allah sio kwa tauhidul uluhiyya, wanaitafsiri la ilaha illa Allah kwa tauhidul rububiyya. La ilaha illa Allah, Allah kaumba kadha, la ilaha illa Allah, Allah kaumba kadha. Hii wanaitafsiri kwa tauhidul rububiyya. Tauhidul rububiyya hawakuipinga makafiri wa Makkah, Abu Jahal, Amr bin Hisham na Abu Lahab na wenzake hawakuipinga tauhidul rububiyya. Qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال. Waulize Muhammad hawa makafiri wa Makkah, man yarzuqukum minas samai wal ard, ni nani anayewaruzuku nyinyi riziki itokayo mbinguni na ardhini, au itokayo mawinguni na ardhini? Nani anayemiliki usikivu wenu na kuona kwenu? Nani anayemiliki huko kusikia kwako? Mara kuna kwa kukubwa, mara kuna kwa kudogo, mara kuna kupotea kabisa kwa baadhi ya watu. Nani anayemiliki kuona kwenu? Huyu anaona sana, yule anaona hafifu, yule haoni kabisa. Alikuwa anaona, haoni sasa hivi. Hakuwa akiona, sasa hivi anaona. Nani kampa huyu? Nani kamvua huyu? Nani anamiliki hilo? Nani anatoa kiumbe hai kutokamana na kiumbe kifu, na kiumbe kifu kutokamana na kiumbe hai? Katika tafsiri zake za Ahlul Ilm, nani anatoa kiumbe hai kutokamana na kiumbe kifu? Anamtoa Muislamu kutoka kwa wazazi na kafiri na kinyume chake. Anamtoa kafiri kutoka kwa wazazi Waislamu. Kijana ameritadi. Hayya min almayit wa yukhriju almayita min alhayy. Wakasema wengine ni punje ya mhindi, punje ya mtama, ikiwa haiko ardhini ni mait, ukitia ardhini na kuwa ni hai. Ilipokuwa imemea iko hai, ilipotolewa ikanikwa imekufa. Anatoa hai kutoka kwenye kifo, anatoa kifo kutoka kwenye hai. Nani anayeyafanya haya? Waman yudabbiru al-amra, nani anayeyaendesha mambo ya dunia? Akaleta pepo za kusi na kaskazi, akalitoa jua mashariki likazama magharibi, akaleta usiku kwenye mchana na mchana kwenye usiku. Yukawiru al-laila ala an-nahar wa yukawiru an-nahara ala al-layl. Waman yudabbiru al-amra, waulize yote haya, fasayaquluna Allah, watasema ni Allah. Nani atakayejibu jawabu hili kwamba ayafanyayo haya ni Allah? Ni makafiri wa Makka. Kwa maana makafiri wa Makka hawakuipiga vita tauhidur rububiyya, walikubali, lakini haitoshi kuikubali kwao hilo halikuwaingiza wao katika Uislamu, kumaanisha kwamba iko aina ya tauhid ndiyo tunayokinzana nayo, Tauhidi ya kupwekeshwa Allah katika ibada. Sasa baadhi ya muslimin hawaelewi maana ya la ilaha illa Allah. Wameelewa maana ya la ilaha illa Allah makafiri wa Makkah kuliko baadhi ya Waislamu leo hii. Makafiri wa Makkah walipoambiwa muabuduni Allah peke yake, wakasemaje? Aja'ala al-alihata ilahan wahida. Hawa walielewa maana ya la ilaha illa Allah. Inna hadha la shay'un ujab. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أجعل الآلهة، محمد على سمع لا إله إلا الله، أجعل الآلهة إلها واحدة, anataka kuwajalia waungu wetu wote hawa 360 kwenye Al-Kaaba, awajalie wawe ni muabudiwa mmoja, kwa kuwa hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wakashangaa makafiri wa baada ya kuelewa maana ya la ilaha illa Allah, kwamba aabudiwe mmoja, kwa maana hawafai hao waungu wetu. Ndiyo maana ya la ilaha ambayo utakuta baadhi ya Waislamu anasema mimi ametamka la ilaha illa Allah, lakini ana kibanda nyumbani kwake cha tope kakitengeneza kidogo, kiko nyuma huku kina kibendera bendera, alafu anakuwa na adhana, anaadhini msikitini. Hajaelewa, akashindwa na Abu Jahl. Ana hirizi yake anaivaa, wakati Mtume alishasema man allaqa tamimatan faqad ashraka, atakayejitundukia hirizi ima kwenye mwili au kwenye gari au kwenye nyumba au kwenye shamba amefanya ushirikina. Alafu huyo anasema ameelewa maana ya la ilaha illa Allah, ameshindwa na Abu Jahl Amr bin Hisham. Bali baadhi almuslimin al-yawm, baadhi ya Waislamu leo hii kufuru zao zimekuwa kubwa kushinda kufuru za makafiri wa Quraysh. Anaweza asielewe mtu haya maneno. Baadhi ya wanaojinasibu na Uislamu leo hii kufuru zao zimekuwa kubwa kushinda ukafiri wa makafiri wa Quraysh. Fi baadhi kutubi sufiyyati al-ghula, katika baadhi ya vitabu vya masufi waliochupa mipaka wanaitwa ghulatu sufia, wameandika kwamba innal arba'ata al-aqhah yajtami'una marratan fil 'am wa yudabbiruna umura al-khalaiq al-badawi wa shuraka. Kuna vigogo vinne hukusanyika mara moja kwa mwaka, kila mwaka wanakutana, wanapanga mambo ya viumbe. Binadamu hao wanaoitwa mawalii wakubwa, Badawi na wenzake, wanakusanyika mara moja kwa mwaka, wanapangilia mambo ya viumbe. Yaani nani mwaka huu atoboe, nani mwaka huu apate msoto, nani mwaka huu afe, nani mwaka huu aoe, nani mwaka huu azae, nani asizae. Yudabiruna umura alkhalaiq, nani? Albadawi wa shuraka. Huyu amekufuru zaidi au yule ambaye akiulizwa nani anaendesha ulimwengu anasema ni Allah? Nani amekufuru zaidi? Huyu amekufuru zaidi. Huyu amekufuru zaidi. Sababu hii rububia walikubali kina Abu Jahal kwamba haya yanafanywa na Allah peke yake. Aya hiyo katika suratu Yunus, na ukisoma katika suratu Al-Mu'minun qad aflah, kuna maswali pale wanaulizwa.
Man yujiru wa huwa yujiru wala yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Ibn Safu sawa aya. Suratul Mu'minun qad aflaha. Naam. Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Aulize Muhammad, hii ardhi na vilivyomo ni ya nani ikiwa nyinyi mnajua? 84. Sayaquluna lillah, watasema hii ardhi na vilivyomo ndani yake ni vya Allah. Nani atajibu hivi? Abu Jahal na wenzake makafiri walikufa kwenye ukafiri, Umayya bin Khalaf, Ubay bin Khalaf, Al-Walid ibn al-Mughira. Qul man rabbu as-samawati as-sab'i wa rabbul arshi al-azim, waulize nani mola wa mbingu saba na ni nani mola wa arshi tukufu. Sayaquluna lillah, watasema vyote hivyo ni vyake yeye, kwa hiyo yeye ndiye mola wa hivyo. Qul afala tattaqun. Qul, waulize man biyadihi malakutu kulli shay, nani ambaye mikononi mwake kuna ufalme wa kila kitu, ndiye anayemiliki jua, mwezi, watu, wanyama, ndege, wadudu. Man biyadihi malakutu kulli shay, ni nani anayemiliki hivi? Wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, yeye ndiye anayemnusuru amtakaye, na hakuna atakayenusuriwa mwingine kinyume na kutaka kwake yeye Allah. In kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua. Sayaquluna lillah, watasema yote hayo ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qul fa anna tusharun, sasa wapi mnaelekezwa? Waulize hivyo, wapi mnaelekezwa? Bal atainahum bilhaqqi wa innahum lakadhibun. Aya hizo katika sura Al-Mu'minun. Sasa ikiwa makafiri wanajibu haya, alafu kuna mtu asema kwamba kuna vingunge vinne vya kutana mara moja kwa mwaka vinapangilia mambo ya watu. Nani anakufuru zaidi? Haulai akfar au haula baadhi almuslimin alyawm? Utakuta baadhi ya Waislamu hawafahamu tauhid, wakashindwa katika baadhi ya masail na makafiri wa Maka. Kwa hiyo Waislamu, umuhimu wa kusoma elimu ya dini si jambo ambalo wanatofautiana au wanazozana Waislamu wawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameihimiza ilmu kwenye Qur'an, hii elimu ya dini. Ulama wetu walipoisoma hii Qur'an wakatoa aya zinazohimiza ilmu zaidi ya 40. Zaidi ya 40 zinahimiza elimu hii ya dini kwenye Qur'an. Anazijua aya hizo, anajishughulisha na elimu, na hatozijua asijishughulisha na elimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala moja katika hizo aya anasema, amman huwa qanitun anaa al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Chukua hiyo aya, ishiria nayo. Chukua tu hiyo aya. Au yule ambaye amesimama kuonesha utiifu wake kwa Mola wake katika nyakati za usiku, mara amesujudu, mara amesimama, manake anaswali usiku, sajidan wa qa'ima, yahdharu al-akhirah, anaogopa akhira, wayarju rahmata rabbih, na ana matumaini kuipata pepo ya Mola wake. Huyu kipi kimemsukuma kama si elimu? Huyu kasukumwa na elimu.
Kwa nini kaamka usiku? Elimu ndiyo iliyomwambia nafasi ya kuamka usiku. Alisoma. Mtume anasema wa alaikum bi shay'in min ad-dulja, wa alaikum bi shay'in min ad-dulja, mpate sehemu katika wakati wa usiku. Allah alimwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu waq'an wa aqwamu qila wa bil ashari hum yastaghfiruna. Aya za Qur'an zazungumzia usiku. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah anawasifia wanaonyanyua mbavu zao kutoka kwenye magodoro alafu wanaswali. Huyu kasimama wakati huu anaujua usiku huu Kiislamu, usiku na habari gani? Anaujua usiku huyu, ameona hadithi ya mtume huyu, mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema yanzilu rabbuna ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, hushuka Mola wetu kuja kwenye mbingu ya dunia ushukaji usiofanana na chochote unaoendana na dhati yake al-aliyya, huja katika mbingu ya dunia subhanahu wa ta'ala inapobaki theluthi ya mwisho ya usiku. Anasema, yuko wapi mwenye madhambi nimsamehe? Nani mwenye shida zake nimtatulie? Huyu anaujua usiku huyu, elimu. Anaogopa akhera, yahdharu al-akhira, anaogopa akhera. Ameogopaje akhera huyu? Kaiona? Kaiona akhera kwenye Qur'an. Kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu al-wildana shiba. Ameona kwamba akhera ina kizaazaa, mtoto mdogo atatoka mvi. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Siku mtakapokiona kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at, kila anyonyeshaye awe mwanadamu awe mnyama atakipuuzia mbali anachokinyonyesha, atakitupilia mbali, hatukijali tena. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin, na kila chenye ujauzito kitatoa uzito wake, hata kama muda haujafika. Atatoa miezi 4, atatoa miezi 3, atakitoa kizito chake. Watara nnasa sukara, utawaona watu kama walevi. Wama hum bisukara, na wala si walevi, hawakulewa. Adhabu ya Allah ni kali, wamechanganyikiwa, wanaweweseka. Ameiona akhira kwenye kitabu, ameiona akhira huyu kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhsharu an-nasu yawma al-qiyama hufatan uratan ghurlan buhma, watafufuliwa watu siku ya kiyama hufatan uratan, wakiwa pekupeku, wako uchi, ghurla, wana magovi, buhma, hawana kitu kwenye mikono yao. Hakuna ambaye amefufuliwa na pande la muhogo wala amefufuliwa na chupa ya maji, hana kitu. Na wa kwanza kuvishwa atakuwa ni Ibrahim. Ameiona akhira huyu kwenye hadithi za mtume wake, na anataraji rehema za Mola wake, maana anataka pepo. Pepo kaiona katika suratul Alwaqi'a, pepo ameiona kwenye sura nyingine. Allah anauliza mbele, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi Muhammad wanakuwa sawa wajuao kama huyu na wasiojua wasiofanana na huyu? Jawabu, hawako sawa.
Allah anamalizia innama yatadhakkaru ulul albab, hakika si vinginevyo. Katumia neno innama katika lugha ya Kiarabu kufundisha alhasr walqasr, hakika si vinginevyo. Innama, hakika si vinginevyo, yatadhakkaru ulul albab, wanaokaa wakayakumbuka haya wakajua fadhila za elimu ya dini inayomkokoteza mambo ya akhera, inayomtahadharisha juu ya kiyama na mengineyo. Hawa wanaokaa kuyakumbuka ni watu wenye akili timamu, ulul albab, wenye akili timamu, wanaopeleka watoto wao madaris, wanaowapeleka wake zao madaris, na wao wenyewe wakatenga muda kwenda kwenye madaris wakasikiliza madarasa. Akaondoa ujinga, hajui kusoma Qur'ani, akasema mimi sikubali kuendelea kuwa mjinga, nataka nijue kusoma Qur'ani na utu uzima wangu. Hawa ndio ulul albab. Hii aya moja ilitosha kuzungumzia fadhila za ilmu. Hii aya moja tu inatosha. Mwenye ilmu anamwabudu Mola wake kwa basira, kwa uoni na maarifa. Asiyekuwa na ilmu, wallahi alazim, anapata tabu sana, anapata tabu sana. Atakuwa ni mtu wa kuigaiga kila uchao. Mara alionekana akiswali achia mikono, ukimuuliza sema kaona watu wanafanya hivi. Mara akionekana akiswali alikaba roho, akiulizwa ambaye nimeona watu wanajikaba roho. Hana elimu, hana kinachomthibitisha, kinachomfanya abakie hapa akite, hana. Akiwa na watu mashehe, huyu asema hili, huyu asema hili, alalamika yeye, mashehe matatiza. Utatatizwa mpaka kiyama kama hutokaa ukasema acha niondoshe ujinga nikasome. Mtu mwenye ilmu hatatizwi na mtu. Mtu mwenye ilmu na ndiye anayemjua nani anazungumza sawa, nani anazungumza batil. Akisimama mtu anamsikiliza vile anavyoanza, huyu hakuna kitu. Asiyekuwa na ilmu yeye ataka acheke tu, afurahishwe acheke. Ah, achekesha huyu. Jahili huyu haelewi chochote. Zumbukuku. Kwa hiyo tusomeni jamani, Waislamu tusomeni, wazee tusomeni. Elimu haina mwisho, elimu ya dini haina mwisho wala haina rika. Kwamba mimi tena mtu mzima nikasome nini? Haina rika wala haina aibu. Elimu ya dini min almahdi ila al-lahdi, ni kuanzia mdogo unabembezwa kwenye pembea na wazazi wako mpaka unaingizwa kwenye mwanandani, ndio mwisho wa elimu. Hujafa wewe ni mwanafunzi, watakiwa usome dini. Usiseme kwamba mimi sina, nahangaika natafuta. Wewe si fakiri ukamshinda Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Wewe ni fakiri, wewe unajua fakiri. Fakiri Abu Huraira wanasema kana fakira mu'dama, alikuwa ni fakiri asiyekuwa na kitu. Alikuwa ni fakiri ambaye alikuwa anaanguka kwa njaa, njaa ya muangusha chini. Wewe una historia hiyo? Baba yako labda uliwahi kusikia alikuwa na historia hiyo? Na aliyemzaa baba uliwahi kusikia kwamba aliwahi babu yako na baba yako mkuu mshawahi? Hakuna jambo hilo. Huna ufakiri huo. Wewe una ufakiri wa kula majani. Masahaba na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam walikula majani, majani ya miti. Sahaba anasema tulikuwa tukitoa kinyesi, tunatoa kinyesi mithili ya kinyesi cha mbuzi. Wewe umefikia huko chakula majani ya mronge wewe? Kwa almuhimu kuna udhu. Ukiwa una mali, huna mali za kumshinda Abdurrahman bin Auf. Kuna hadithi ngapi kwa soma za Abdurrahman bin Auf kwenye hadithi? Kwa ukiwa fakiri, kuna hadithi za fakiri mkubwa Abu Huraira kawazidi masahaba wote kwa wingi wa hadithi. Tajiri kuna kina Abu Bakar as-Siddiq, kina Abdurrahman bin Auf. Mwanamke kuna kina Aisha wapo, Ummul Mu'minin, kina Ummu Atiya, Nusaiba al-Ansariya. Kwa marika yote, mtoto mdogo hujabaligh Abdullah bin Abbas, Umar ibn Abi Salama, kuntu ghulaman fi hijri Rasulillah Sallallahu alayhi wasallam wa kanat yadi tatishu fi as-sahfa faqala li Rasulullah ya ghulam sammi Allah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik fama zalat tilka ti'mati ba'd. Kwa kila rika, kila mtu, kila kitu wako masahaba wametuchukulia ilmu kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa tutumieni muda wetu kumsoma Allah, kumsoma Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, kusoma ibada zetu tunazozifanya kila siku. Kuna mtu atasali miaka 20 lakini kumbe hasali, anakwenda tu pale anainama na anainuka. Kuna ambao yanabatilisha sala yake yeye hayajui. Kuna watu tunawaona wakisali hawana tumaanina, sisi tunawaona kwenye misikiti, wallahi alazim ni watu kama sisi. Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, hajakaa akatulizana, kila kiungo kikarejea mahala pake. Sami Allah, bali wengine ni maimamu misikitini, maimamu wanaoswalisha Waislamu swala hizi ambazo hazikubaliwi. Sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, hujasikia hao? Yani sami Allahu liman hamida, Allah iko chini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaibatilisha swala ya mtu alikuwa akifanya kama hivi, hatulii kwenye kule. Kutulia pia ni nguzo, kurukuu ni nguzo, itidali ni nguzo, kutulizana kwenye nguzo ni nguzo. Ikiondoka nguzo swala batili. Kama ambavyo ukiondoa rukuu hakuna swala, na ukiondoa nguzo ya kutulizana hakuna swala. Islam tujue. Hadithi kwenye Bukhari anaipokea mwanafunzi wa Anas anaitwa Thabit al-Bunani, anamwambia inni, anasema Anas ibn Malik alituambia inni la alu an usalli bikum kama raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli bina. Anas anawaambia matabi'in, la alu, sitowafanyieni mapungufu kukuswalisheni kama vile nilivyomuona mtume wa Allah akikuswalisha. Aliwatangazia hivyo. Kwa hiyo akawa anaswali swala ya mtume. Wanafunzi wake Thabit al-Bunani anatusimulia sisi. Thabit al-Bunani ni tabi'i katika matabiina. Hadithi kwenye Bukhari. Anasema wakana Anas, na alikuwa Anas ibn Malik yasna'u shay'an ma arakum tasna'unahu, anafanya jambo nyinyi wa leo sioni mkilifanya lile la Anas. Yani yule Anas aliyetuambia atakuswalisha kama walivyoswalishwa wao na Mtume Muhammad. Nyinyi kuna jambo mlifanya siwaoni mkilifanya kama Anas. Kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, alikuwa Anas anaponyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu, intasaba qa'ima, anatulizana akiwa amelingamana sawa kwenye kusimama wima. Hatta yaqula alqailu, anaendelea kusimama hivyo mpaka husema msemaji kwenye moyo wake, qad nasiya, amesahau huyu imamu kwamba baada ya nguzo hii atakiwa asujudu. Chukua hiyo hadithi iko kwenye Bukhari, chukua hiyo hadithi, zunguka nayo msikitini, uangalie maimamu wetu. Wallahi alazim, hii hadithi kwenye Bukhari. Anas anamwambia sitowafanyia mapungufu, nitakuswalisheni kama tulivyoswalishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thabit al-Bunani anawaambia watu, Anas aliyesema haya alikuwa akitoka katika rukuu anasimama wima, anatulizana mpaka yafikia mtu asema kwenye moyo wake amesahau. Yaani kama wewe unaweza kusema subhanallah, kumbe wala hajasahau. Wa idha rafa'a ra'sahu min as-sajda, na anaponyanyua kichwa chake kutoka katika sijida ya kwanza, makatha, kutulizana kwenye kile kitako, hata yaqula alqailu qad nasiya, mpaka anasema msemaji kwenye moyo wake amesahau.